Kwa sababu maalumu. Kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu alimtuma aje afanye hapa duniani. Kwa hiyo kila mtu anapambana na cha kwake. Amina. Lakini huyu Mungu ni Mungu wa upendo, akaona kwamba akikutuma tu pasipo yeye hautaweza kufanya vizuri. Amina. Kwa maana hiyo akakuunganisha wewe na yeye ili Mungu aje duniani, awepo hapa duniani kupitia wewe. Amina. Unajua hilo ya kwamba kuna kiunganishi kilichokuunganisha wewe na Mungu hapa duniani ili Mungu akulete mahali hapa, kwamba upo unatembea lakini uko na connection ambayo imeunganishwa kutoka kwa Mungu mpaka kwako. Kila mtu, watu wote, watoto, watu wazima, vijana, wamama, watu wote, alimradi wewe ni binadamu uko duniani, kuna connection ambayo iko kati yako wewe na Mungu wakati wote. Amina. Mungu alipokutuma akaona kwamba afanye kitu, akuwekee kitu ambacho kitakuwa kina sensi moja kwa moja kwake. Kwa hivyo yeye saa zote anakuona, saa zote uko pamoja naye. Lakini kuna mkasi ambao unaweza ukatenganisha hiyo connection yako na Mungu, ukajikuta uko bure tu. Unafikiri uko na Mungu, kumbe Mungu ameshaondoka. Amina. Hiyo connection ni roho ya Mungu. Mungu alipokuumba, Mungu alivyomuumba mwanadamu alimpulizia pumzi. Ile pumzi aliyompulizia ambayo ni pumzi ya uhai ni roho ya Mungu. Amina. Ni roho ya Mungu aliipuliza kwako ili iwe connection, iwe ni kiungo kati yako wewe na Mungu. Amina. Kwa hiyo roho ya Mungu imeungamanishwa na roho yako. Amen. Ikawekwa kwenye huo mwili. Huo mwili ni sawasawa na boksi, ni sawasawa na kifungashio. Kama vile unavyoenda dukani kununua kitu ukafungashiwa, basi huo mwili wako ni kifungashio cha kutunzia hiyo roho yako na nafsi yako. Kwa hiyo roho yako na roho ya Mungu, Mungu alivyopulizia ile roho, alivyoweka ile roho yake kwako, ilikuja ikashikamanika na roho yako. Amen. Kwa maana hiyo havitenganishwi, ila wewe mwenyewe kuna mkasi ambao unaweza ukaushika ukatenganisha ile roho ya Mungu na ile roho yako, kitu ambacho ni hatari sana. Amina. Amina. Sasa kwenye Wakorintho wa kwanza, 6 mstari wa 17 anasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 17 tunaambiwa kabisa ya kwamba lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo roho yako ni roho moja na roho ya nani? Ya Mungu. Amina. Kwa hivyo wewe unatakiwa uwe na confidence, yani uwe jasiri, ujue kabisa kwamba mimi roho yangu mimi ni roho ya Mungu. Iko karibu kabisa na wewe. Mungu anaweza akasema na wewe saa yoyote. Mungu anakusikia saa yoyote kwa sababu yuko ndani yako. Hiyo roho yako ni roho ya Mungu. Amina. Ndio maana nikasema wana wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni sehemu ya Mungu, wewe ni Mungu, maana Mungu ameweka roho yake kwako, ni sehemu ya yeye. Amina. Lakini sasa tuko hapa duniani tunafikiri tuko tuko tu, tumekuja tu tuko tuko tu. Watu hawajitambui kwamba, hatujitambui, nisiseme watu maana ni pamoja na mimi. Hatujitambui kwamba unapokuwepo mahali Uko na Mungu, wewe uko na Mungu, Mungu yuko kwako. Kwa hiyo unakuta tunafanya vitu ambavyo hivyo vitu tunavyovifanya, Mungu, roho ya Mungu inaondoka. Amina. Inaondoka, inakuacha. Kwa hiyo unakuja kujikuta wewe unapiga nani back time, yani unapambana, kumbe roho wa Mungu amesha kuondoka kwa sababu ya mwili wako, mwili ambao ni kifungashio cha roho yako na nafsi yako. Kwa hiyo unakuta tunautumia mwili zaidi kuliko yale ya Mungu ambayo ndio tumetumwa tuje hapa duniani kwa ajili ya hayo. Kwa hiyo Mungu anakuondoka. Amina. Sasa ninataka nikuambie waziwazi kwamba mkasi unaotumika kufanya operation kukutenga wewe na Mungu, wewe ukabaki mwenyewe na mwili wako na shetani. Shetani akaanza kukudrive pasipo wewe kujua, akaanza kukuendesha wewe, ukajua kwamba mimi alimradi naenda kanisani, mimi nina Mungu, mimi alimradi ninaamka kusali, alimradi ninasali, ninaungana na watumishi wa Mungu kusali, nina Mungu. Kumbe Mungu ameshakuondoka siku nyingi, lakini amekuondoka pasipo wewe kujua. Na mkasi wa kufanyia hiyo operation ni kitu ni vimkasi vidogo vidogo tu ambavyo unaviona vikawaida. Amen. Sasa nataka niende nikakwambie huo mkasi ni mkasi gani. Wagalatia 5:19 mpaka 21, ambako tulikwisha kuambiwa kabisa kabisa kwa kutumia hivi vimkasi hivi tutaenda kutenganishwa na Mungu, tutaenda hata kukosa baraka za Mungu, tutaenda kukaa mbali na Mungu. Mungu atasema na wewe wala hutasikia, utakuwa kama kiziwi. Wewe utasema na Mungu, utamuita Mungu na muomba, lakini hata kusikia. Unashangaa wewe unaombaga tu lakini upatagi majibu. Ni kwa sababu ya hivi vitu vidogo. Wagalatia 5:19 hadi 21 anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika haya nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Hivi unaweza kuamini kwamba tu unamwonea mtu wivu, tayari roho wa Mungu anaondoka kwako? Wivu tu, umeona wivu, wivu. Unajua wivu kwamba mbona mama fulani ana hiki, mbona mimi sina, yaani sijui nifanyeje, kwanza ngoje na yeye nitafanya juu chini na yeye akose hiki. Tayari roho wa Mungu ameshakuondoka, tayari ameshakuondoka. Ufisadi, hasira, hasira, tayari roho wa Mungu anaondoka kwako. Umekasirika, roho wa Mungu anaondoka kwako. Unajikuta wewe unakaa, kumbe kuna liasira lilishakupata hapo, alafu likakosa mwafaka, ukaendelea kulihifadhi, ukaendelea kukaa nalo, ukaendelea kuchukia. Hilo liasira likakukosesha mbingu, kwa sababu hivi vitu vilivyotajwa hapa, unaambiwa kwamba Mungu anasema nimekwisha kuwaambia mapema ya kwamba kwa hili, kwa kutenda hiki hutaenda mbinguni. Kwa hiyo tunapaswa kila mmoja ajichunguze. Wote tunataka kwenda mbinguni, tunataka Roho wa Mungu akae katikati yetu. Kwa hivyo tunatakiwa tujitahidi katika hivi vitu vilivyotajwa katika Wagalatia, tuhakikishe kwamba hatunavyo jamani. Ulafi, uzushi, faraka, fitina, kufitinisha wengine, ugomvi, kugombana gombana, vitatuacha. Roho wa Mungu atatuondoka, tutabaki wenyewe. Amina. Lakini pamoja na kuambiwa hivi ambavyo ni mkasi wa kutenganisha wewe na Mungu, lakini pia Mungu hakuacha kutuambia kwamba tufanyeje basi ili kuweza kuepuka hivi vitu. Tufanyeje ili Roho wa Mungu aendelee kukaa ndani yako? Tufanyeje ili Roho asije akaondoka? Ile connection yako na Mungu iendelee kuwa pamoja na wewe. Ametupa vitu vichache tu sana hapa kwenye hiyo hiyo Wagalatia 5:22-23 akasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Yaani upendo tu, ukiwa ni mtu wa kupenda wenzio, kuwa na upendo, upendo.
Ukiwa na upendo moja kwa moja hapo Roho wa Mungu hawezi kuondoka kwako. Lakini furaha, uwe na furaha, amani, utulivu, fadhili, uaminifu, upole, kuwa na mambo ya kiasi. Juu ya mambo hayo kama hayo hakuna sheria. Ina maana hapo Roho wa Mungu hawezi kutoka kwako, Roho wa Mungu atakaa na wewe. Amina. Kwa maana hiyo jamani, upendo si kitu cha kawaida kabisa. Penda wenzio, acha kukasirikia wenzio, acha kuchukia chukia, kuwa na furaha, amani ya moyo wako. Amani ya moyo wako tu inatosha Mungu akae ndani yako. Yaani unahakikisha kwamba moyo wako unaupa amani, moyo wako unaupa furaha, moyo wako unaupa utulivu. Hapo Roho wa Mungu atakuwa pamoja na wewe, na hicho kiunganishi cha hiyo roho kati ya roho ya Mungu na roho yako haiwezi kufanya nini? Kuondoka kwako, utadumu nayo, nako utaenda kuona ukienda kufanikiwa. Amina, amina. Sasa huo ni mkasi mmojawapo ambao unaweza kukutenganisha na Mungu, roho ya Mungu ikakaa mbali. Hiyo Wagalatia, hiyo Wagalatia ambayo tumesoma hapo, Wagalatia 5:22 mpaka 29. Hebu jitafiti. Je, katika hayo tuliyoyasema kuna ambacho kinakusumbua? Kuna ambacho kinakuangusha mara kwa mara? Hebu basi tujitafiti tuweze kuacha, ili Roho wa Mungu akae pamoja nasi, tuwe kiunganishi na Mungu wakati wote. Amina. Tusije tukaangamia. Sasa huo ni mkasi namba 1 ambao unaweza kukutenganisha wewe na Roho wa Mungu, ambapo unaweza kukutenganisha wewe Mungu ukashindwa kumlete Mungu duniani, kwa maana hicho kiunganishi cha Roho wa Mungu ndicho kinachomlete Mungu wapi? Duniani. Kwa hiyo wewe ni mmojawapo wa kumlete Mungu duniani, kumwachilia Mungu aje duniani. Amina. Amina. Kuna mkasi wa pili. Mkasi wa pili ambao huo unaweza kutenganisha Roho wa Mungu aliyeunganishwa na wewe, ambao tunaupata katika Zaburi ya kwanza. Tutasoma mstari wa kwanza, tutaruka tutaenda mstari wa 3, halafu na mstari wa 6. Anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Naye atakuwa kama, mstari wa 3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mstari wa 6, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Amina. Amina. Tunakatazwa kukaa barazani kwa wenye mizaha. Tunakatazwa kutembea katika njia za wasio haki, yani watenda dhambi, wale ambao wako kinyume na Mungu, wale wapinga Kristo, wale wanaompinga Mungu. Tumeambiwa tukae kinyume nao. Barazani pa wenye mizaha ni wapi? Ni mahali ambapo huku Uswahilini tunasema kijiweni, lakini inaweza pia ikawa sio kijiwe kile cha hivyo, ikawa ni mahali ambapo kuna watu wapinga Kristo, watu wanaoongea vibaya kuhusu Kristo, watu wanaoongea vibaya kuhusu makanisa. Unakuta mtu analiongea kanisa vibaya, lile kanisa lile hivi na hivi na hivi, lile kanisa lile watumishi wake hivi na hivi. Nakwambia hivi, hapa tumeambiwa ni heri yule ambaye hatashiriki katika hayo, kwa sababu atakuwa na heri, atakuwa ni sawasawa na mti uliopandwa kando kando ya mto, ambapo majani yake hayanyauki. Hayanyauki kwa sababu gani? Kwa sababu yanapata maji.
Tafsiri ni kwamba utabarikiwa na baraka zako wewe hazitakauka. Ukiona mahali ambapo unasikia watu wanaongea vibaya kuhusu Kristo, wanaongea vibaya kuhusu watumishi, wanaongea vibaya kuhusu wewe ambaye wewe umemshika Mungu, hebu kimbia kama vile unakimbizwa na simba, kwa sababu utafukuza baraka zako. Kwa sababu Mungu hapa amesema hivi kwamba hakai katika njia za wasio haki. Wasio haki watapotea. Wale ambao wanaenda kinyume watafanya nini? Watapotea, njia zao zitapotea. Wale wanaosema vibaya, motagreda ya Bwana ikipita kwenda kupiga, na wewe uko mahali pale unasikiliza yale yanayosemwa vibaya kuhusu Kristo, Mungu anapopitisha adhabu yake kupiga, ina maana na wewe utapigwa, ambapo wewe umeenda kujihusisha kwa ajili ya masikio yako kupenda kusikiliza, kwa ajili ya wewe kupenda kusikiliza habari, ikakupelekea ukapata mapigo. Utakutwa hapo na wewe utashiriki yale mapigo, kwa sababu ni lazima kutatokea vichapo, na kichapo kinachotokea ina maana ni kichapo cha mafanikio. Hapa amesema kwamba ambaye hashiriki mahali hapo ni sawasawa na mti uliopandwa pembeni ya mto ambapo majani yake hayanyauki. Yaani kwamba baraka za Mungu hazinyauki. Kwa hiyo utajikuta wewe unafungiwa baraka zako, unafungiwa mafanikio yako, afya yako inaharibiwa, wewe mwenyewe unaharibiwa, familia yako inaharibiwa, unakuwa ni mtu wa hivi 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 tu, unakuwa hohehahe. Lakini ni kwa sababu gani? Ya kusikiliza habari au kukaa barazani pa wenye mzaha, wanaofanya mzaha na mambo ya Mungu. Amina. Ninaweza nikatoa mfano, labda kama sisi tumeanzisha kanisa hapa, unaweza ukafika mahali ukakuta watu wanaongea kuhusu kanisa, lakini hawaliongei positive, wanaongea negative, wanaongea vibaya. Ni swala la wewe kupima, huyu anayeniambia ubaya wa pale, kwanza mimi sijaenda pale, sijui yaliyoko huko ndani, sijui Mungu aliyoko huko ndani, sijui baraka zao Mungu anazitoa vipi, sijui Mungu anasimama vipi. Wewe unamsikiliza pasipo kutathmini. Je, huyu anayeniambia kwamba nisishiriki maombi, je, yeye yukoje? Amesimamaje mbele za Mungu? Yukoje na Mungu? Mahusiano yake na Mungu yakoje? Matokeo yake unaenda kujikuta unaenda kusikiliza. Kwa hivyo Mungu lazima apitishe kichapo kwa yule mtu. Sasa atakapokuwa amepitisha na wewe umeenda kusikiliza na ukafuata yale anayosema, utaenda kutandikwa pamoja naye. Amina. Lazima utandikwe pamoja naye. Bwana atakapokuwa anapitisha kichapo, na wewe utakipata, kwa sababu umekaa barazani pa wenye mzaha na mambo ya Mungu. Amina. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuwe makini. Tuwe makini. Amina. Tuwe makini. Simama, angalia mbele yako. Simama, tembea katika reli yako. Acha kuwa na masikio ya kusikiliza huku, ya kusikiliza huku, ya kwamba huyu ameniambia hivi, huku nimesikia hivi. Simama katika reli yako. Fuata, angalia yale ya Mungu. Angalia Mungu anakufanyia nini. Angalia unahitaji nini kwa Mungu. Usimame sawa sawa. Amina. Amina. Tumetumwa duniani kufanya yale ya Mungu. Amen. Tumetumwa kufanya jambo. Kuna jambo ambalo Mungu amekutuma duniani. Hukuja huku duniani bure. Wewe pambana kwamba Mungu amenituma nini, ngoja nifanye hili. Hivi unajua, kwa mfano, ngoja nitoe kwa mfano. Hapa si kanisa, tuko mahali hapa, kila mtu hapa ana misheni yake. Kila mtu ana namna ambayo Mungu amemtuma, kuna hicho alichokitumwa. Pambana na ya kwako. Hapa kanisani tumekaa wengi namna hii, lakini kila mtu ana cha kwake. Mwingine ametumwa labda kusaidia watu, kusaidia labda mwenye shida, kufanya jambo fulani kwa ajili ya watu fulani mahali hapa. Nikuambie hivi, hukuja hapa kanisani bure. Hukuja bure.
Wala hukuijua huduma ya Kristo Riseta bure. Ni kwa sababu ya Mungu, ni Mungu, kuna connection na Mungu. Akakuconnect akasema wewe baraka zako utaenda kuzipatia pale. Kwa maana hiyo unaweza ukawa hapa kanisani, wewe ukafikiria kwamba mimi nimekaa hapa bure, nimekaa hapa bure, sina kipawa chochote. Lakini pengine kwa wewe tu kuja kanisani na kuketi kwenye hicho kiti, tayari unasababisha mtu mwingine kwa kukuangalia wewe na matendo yako unayotenda nyumbani, akasababisha wewe yeye akaokoka, pasipo kujua wewe kwamba unasababisha mtu fulani kuokoka kwa sababu yako. Amina. Si lazima uwe eti wewe ni mhubiri unasimama kwenye madhabahu unahubiri. Hapana. Pengine ni mwimbaji. Hapa pameongelewa mambo ya uimbaji hapa. Pengine wewe ni mwimbaji, Mungu amekupa sauti kwa ajili ya kumsifu yeye. Mungu anapenda sifa. Amina. Akakupa wewe, akasema wewe ninakutuma pale huduma ya Kristo Riseta, uende pale kwa ajili ya kwenda kuniimbia mahali pale. Unajua kuimba ni uinjilisti, eh? Ni kazi ya Mungu ile, sio bure. Ana kazi ya Mungu hiyo, unafanya kazi ya Mungu. Amen. Wale mnaoimba, na Mungu awainue, Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwatia nguvu, kwa sababu ni kazi ya Mungu unafanya. Si lazima uje usimame madhabahuni kuhubiri. Ile kuimba pale tayari unainjilisha, tayari ni kwamba unafanya kazi ya Mungu. Sasa usibanie hiyo sauti. Umepewa sauti kwa ajili ya kumsifu Mungu. Hebu itumie, hiyo ni nafasi yako. Kwa sababu kama usipotumia, Roho wa Mungu ataondoka kwako. Ukashangaa unaweza kurudi nyuma. Saa nyingine ni wewe kuja tu kanisani. Kuja kanisani tu kunatosha. Amina. Tukapewa kufungua huduma mahali hapa. Lakini katika hiyo huduma tukapewa na namna ya kutembea katika hii huduma. Amina. Jumapili ni siku ya kumwabudu Mungu ambayo tulijichagulia. Siku ya Jumapili ni siku yetu ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo siku ya Jumapili Mungu anakaa mahali hapa tukimwabudu. Kwa hiyo tukifanya vile vya kanisa vinavyopaswa, sijui kuna sifa, kuna maombi, kuna nini, Mungu anapendezwa na Mungu anaachilia utukufu wake kwetu. Amen. Lakini kuna kitu ambacho mimi kimenisikitisha, kikanisikitisha, kikanisikitisha, nikasikitika tena, alafu nikasikitika. Mtumishi alisema hivi, sijui ni kwa nini alisema hivyo, yeye anajua. Akasema hivi, Jumatano na Jumamosi ni hiari yako kuja kanisani, lakini Jumapili ni lazima, kwa sababu ni siku ya kumwabudu Mungu, ni siku ya kusanyiko la Mungu. Amina. Lakini kama mnakumbuka pale tulivyoanza hii huduma, najua wengine wengi hawajui, tukaambiwa hivi, naona hapa huduma ya Kristo Riseta ni maono ambayo Mungu aliyatoa kuyaunganisha. 2017 Mungu akasema na mtumishi hapa kwamba huduma, tafungua huduma ya Kristo. Lakini Mungu pia akasema na mimi kuhusu Riseta, akasema mtaungana kuunganisha huduma hiyo. Amen. Mungu akasema siku ya Jumatano, siku ya Riseta, ni siku ambayo mimi nitakuja katika kusanyiko lenu nikishughulika na wizara ya uchumi. Siku ya Jumatano ambayo sisi tuliiweka Jumatano, ilikuwa tuiweke Jumamosi, lakini tukaiweka siku ya Jumatano saa 11. Roho wa Mungu anakuwepo siku ya Jumatano mahali hapa akishughulika na uchumi wako. Amina. Siku ya Jumamosi Roho wa Mungu anakuwepo mahali hapa Akishughulika na mambo magumu katika maisha yako ambayo umeshindwa kuyatatua. Tena tukapewa oda kwamba watu watafunga. Mtumishi akatangaza hapa, Jumamosi ni siku ya kufunga, ni siku ambayo Mungu anashughulika na mahitaji ya watu yale magumu ambayo yameshindikana, ambayo yamemshinda. Amina. Jumatano ni ishu ya uchumi, nitashughulika na uchumi. Mungu ni wa ajabu. Wiki hii Mungu amesema na mtumishi wa Mungu kuhusu suala la uchumi. Ameona watu wakirudi nyuma. Na mimi wiki hii hii nimeambiwa kuna watu, mimi nikaambiwa kabisa kwa majina, fulani anarudi nyuma, fulani anainuliwa. Nitawatajia baada, nitawaambia baada ya kuongea mahali hapa. Tukimaliza maombi nitawaambia ni nani. Amina. Sasa mtumishi akasema Jumatano na Jumamosi ni hiari yako kuja hapa. Na ni kweli ni hiari yako. Ni hiari yako kwa sababu ni suala la kwako. Ile siku na siku nikasema hapa kila mtu anajipambania. Jamani, mnakumbuka? Nikasema watu kila mtu hapa anajipambania. Kwamba Jumatano ukija hapa unajipambania mwenyewe katika uchumi wako. Jumamosi ukija mahali hapa unajipambania mwenyewe katika mambo yako magumu ambayo pengine yamekushinda. Mungu aende akakufungue. Amen. Mtumishi akasema hiyo ni hiari yako. Kwani swala la uchumi si hiari yako? Na hilo ni Mungu amesema ni katika duniani, ni mambo ya hapa duniani, akusaidie ili wewe uweze kukaa vizuri. Amina, eh? Kwa hiyo wewe unayekuja Jumatano ujue kwamba ni swala la uchumi. Kama uchumi wako unalega, Jumatano riseta yuko Mungu. Kama vile Ibrahimu alivyomuona Yehova Yire ambaye ni mpaji, ni Mungu ambaye ni provider, ambaye anampa. Na sisi tumepewa riseta, amina, kwa ajili ya suala la uchumi. Sasa wewe unakaa nyumbani, Mungu amekusaidia kidogo, angalau umeona wahueni, huji kujipambania, hutaki kuendelea kuongezeka zaidi. Mimi nimeshangaa ile siku mtumishi aliposema Jumatano na Jumamosi ni hiari yako. Alisema kwa maana akimaanisha kwamba Jumamosi na Jumatano ni siku ya wewe kujipambania uweze kuinuka. Sasa kama wewe ukachukulia ile kwamba sasa ndio wakati nimepewa ruhusa, sasa nikakae nyumbani nipambane na mambo yangu, ni shauri yako. Na mimi ninakupa wiki nne. Wiki nne endelea kupumzika. Utaanza kuona badala ya hatua za kwenda mbele ambazo ulikuwa unaenda mbele, utaanza kuona namna hii, utaanza kuona namna hii, utaanza kuona namna hii mpaka urudi sifuri. Amina, amina. Kwa sababu unapishana na Mungu. Jumapili ni siku ya kumwabudu Mungu na ni lazima uje, kwa sababu Jumapili Mungu amesema mkusanyikapo wawili watatu katikati nipo mkiwa mnaniabudu. Jumapili ni siku ya kumwabudu Mungu na ni lazima umwabudu Mungu. Lakini hizi siku nyingine ni kwa ajili ya faida yako, ni kwa ajili ya uchumi wako, ni kwa ajili ya mambo yako magumu. Pengine una mambo magumu, ukiona kiuchumi umeshakaa vizuri na sasa hutaki tena Mungu aendelee kubariki, kaa nyumbani. Ukiona una mambo yako magumu ambayo hayajafunguliwa na unahitaji kufunguliwa, alafu hutaki kuja, unataka upumzike nyumbani, pumzika nyumbani, maana hiyo ni hiari kweli kama mtumishi alivyosema. Amen. Amina. Mimi nakupa Jumatano 4, pumzika nyumbani, utaona uchumi wako. Maanake tumeambiwa zijaribuni hizo roho. Roho wa Mungu ndiye aliyesema kwamba siku ya riseta mimi nitakuwa nikifungua watu kiuchumi. Sasa we kaa nyumbani, kaa nyumbani, nakupa wiki 4, utaona ukirudi nyuma faster, kwa spidi ya 5G, kwa spidi ya 120 ukirudi nyuma. Amen. Nimeongea sana alafu nimetoka nje ya mada.
Ila tu nimetaka tu kuongelea hapo ujue kwamba kuna mikasi ambayo inatumikaga kuondoa roho wa Mungu kwako, halafu ukajikuta unarudi nyuma. Mkasi wa pili nimesema ni huo, heri ya mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Amina. Una heri wewe ambaye utakaa mbali, utajitenga katika shauri la wasio haki, wale wanaoshauri kwamba hapa usifanye hivi, hapa usiende kanisani, hapa mtumishi yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Hapo utakuja kujikuta unaingia katika adhabu zisizokuhusu. Amen. Ni bora kukimbia. Huo ni mkasi wa pili. Kumbuka wa kwanza nimetaja ni vile vizambi vile vya kwenye Waebrania 5, lakini mkasi wa pili ni wa kuketi au kwenda katika njia za wasio haki, wale ambao ni wakosaji. Amina. Mkasi wa tatu, usengenyaji. Mkasi wa tatu ni usengenyaji. Kusema sema, kusema sema wengine, kuwasema watumishi wa Mungu, kuwasema watu wa Mungu walokole waliookoka. Sasa nikwambie, dhambi ambayo itawapeleka walokole motoni ni dhambi ya usengenyaji. Walokole wanaongea sana, walokole wana mambo ya kusema sema sana. Shetani anawatumia katika hiyo sekta ya kusema sema, ya kuongea ongea. Mtu anaona hiki tayari ameanza kusema fulani bana, hiyo dhambi itatupeleka wengi motoni. Hiyo dhambi itatunyima mengi, itatunyima baraka za Mungu. Acheni kusemana semana. Acha kumsema mtumishi watumishi. Acha kumsema mshirika mwenzio. Acha kusema muumini mwenzio. Sana sana usimseme. Heri umwendee umwambie fulani, hapa 1 2 3, hapa hivi sio, hapa unakosea. Mwambie moja kwa moja, acha kwenda kumsema pembeni. Mungu huwa anashughulika haraka sana na wasengenyaji. Hivi wasengenyaji ni neno la Kiswahili au? La Kiswahili eh? Kusengenya au kusema sema au majungu, umbea. Hiyo kwa Mungu, Mungu anashughulika haraka sana mwenyewe, na hasa pale unapomwongea mshirika mwenzio ambaye ni muumini mwenzio, mmeokoka wote mnaenda mbinguni. Pale unapomsema mtumishi wa Mungu, ni heri kama umeona mtumishi kuna mahali ambapo ameharibu, hebu chukua hatua, nenda 1 2 3, hakufukuzi. Mwambie mtumishi, unajua sijui kwa mawazo yangu mimi ninaona kama hapa kuna mahali ambapo hapajakaa sawa, kuna mahali unapoharibu, unatakiwa hebu tushirikiane mawazo hapa, naona kama unaharibu. Au mtumishi unasemaje? Ni heri umfuate direct moja kwa moja umwambie. Lakini usipofanya hivyo ukaanza kumsema huko pembeni, ukaanza kumsema na watu wengine wasioamini, watu ambao sio wa imani yako, hapo Mungu lazima ashughulike na wewe, ashughulike na wewe perpendicular bisector hivi, lazima ashughulike na wewe. Hebu tusome Hesabu 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, alafu tutasoma tena wa 5 mpaka wa 10. Tuone athari, tuone ubaya wa kusengenya watumishi, ubaya wa kusengenya waumini wenzio, watu wenzio, washirika wenzio, watu wa kanisa. Amina. Tutaenda kusoma Hesabu 12 mstari wa kwanza. Tumuone huyu mwanadada. Alafu wanawake tumepewa sana kipaji cha kuongea, kipaji cha kusengenya, Kumbe kilianza tangu zamani.
Tangu zamani, enzi za Yesu huko, tangu kipindi hata kabla ya Yesu, watu walikuwa wanasema sema sana, lakini vibano walikuwa wanavipata. Mungu anabananisha, anabananisha. Hesabu 12 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema, kisha Miriamu na Haruni wakamnena Musa, yani wakamsengenya Musa, wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Mwanamke Mkushi, Mkushi Wakushi ni Waafrika, hawa wana asili kama ya Waarabu Arabu kina Musa. Kwa hiyo Musa akaoa Mwafrika. Wakati wao kwa utamaduni wao walikuwa sijui wamewekeana au ni vipi kwamba wasioe Mwafrika, yeye akaoa. Sasa Miriamu anamsengenya na Musa. Mstari wa pili wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Akasikia maneno yao. Hapa ni neno la wivu limeingia. Miriamu ameingiwa na wivu. Mstari wa 5, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni pa hema, yani kama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Mstari wa 6, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Mstari wa 8, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, kwa maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Mstari wa 10. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma. Mstari wa 11. Kisha Haruni akamwambia Musa, ee Bwana wangu, nakusihi sana, usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Hapo Haruni akaona hapa tayari. Sasa hapa Miriamu alikuwa anamsema Musa, anamsengenya Musa, anamsengenya kwa nani? Kwa Haruni, kumsema mtumishi wa Mungu Musa, kwamba huyu Musa, huyu mtumishi wa Mungu Musa, imekuwaje akaenda kuoa Mkushi? Alafu huyu Musa anajifanya kusema sema na sisi, kusema sema na watu, Bwana amesema, Bwana amenena. Kwani huyo Mungu hasemi na sisi? Yaani hapo ni kwamba anamwonea wivu. Kwani huyo Mungu hasemi na sisi? Huyo Mungu amemwona tu yeye, akaona tu yeye ndio anasema naye. Mbona hata sisi Haruni, kwani huyo Mungu hasemi na wewe? Hata mimi Miriamu, Mungu anasema na mimi sana, anajifunua kwangu. Sasa huyu Musa kiherehere anajifanya Mungu kasema, Mungu kanitokea, Mungu kanituma. Kwani ina maana anasema na yeye tu? Hata sisi anasema na sisi, atuache bana, aache mambo zake. Hata sisi Mungu anasema na sisi. Wanamsengenya mtumishi wa Mungu Musa. Bwana Mungu akasikia wanamsema. Mungu akapatwa na hasira. Mungu waga anapatwa na hasira kwa wasengenyaji. Akapata hasira, akasema hebu nendeni kanisani. Wakawa wako kanisani, Musa, Miriamu na Haruni wako kanisani. Mungu akashuka chap mlangoni pale, wingu likakaa juu ya hema. Mungu akashuka pale akawaita Miriamu, Musa, Miriamu, Haruni, toka nje hapa. Mungu anasikia hasira, toka nje hapa. Wakatoka nje. Akawaambia, kwa nini mnamsema sema?
Kwa nini mnamsengenya Miriamu nani Musa? Suala la Musa kuoa Mkushi, mimi ndio mimi ninayepaswa nimwadhibu. Mimi ndio mimi ningemsema. Nyie ni kama nani mnamsema? Mungu amekasirika hapo, anafoka. Anawafokea Musa na Haruni. Kwa nini mumseme? Halafu kwani nyie sinasemaga na nyie ni sawa, anasema na nyie, lakini akiwepo mtu nabii wa Mungu katikati yenu ambaye nimemtaka mimi mwenyewe, nitasema naye, nitasema naye, nitamtuma. Kwa nini mumuonee wivu? Ndio maana nikasema wivu ni kamkasi kakutenga roho ya Mungu na roho yako. Na hapo hapo shetani anachukua nafasi, anakamata roho yako na kudrive huko. Hapa Miriamu ameona wivu kwa Musa, kwamba Musa anaongea sana na Mungu, Mungu anamfunulia mambo makubwa, Mungu anamtuma Musa zaidi yetu, akaingia wivu. Hapo hapo Mungu akakasirika, akashuka, akagomba pale. Na baada ya hapo Mungu alipoondoka, ghafla Miriamu amepata ukoma. Sema amepata ukoma. Akapata ukoma. Mbona hamsemi? Kwani kuna wasengenyaji katikati yetu? Akapata ukoma. Haruni akamgeukia, akamwangalia, akasema, he, Mungu kagomba hapa mara moja, dakika 2 sekunde 2, mtu tayari ameshapokea ukoma. Haruni akaingia uoga, akasema tulikuwa tunamsema Musa, mimi hapa bado sijapata, sijui nitapatwa na nini, kwa hiyo ngoja niende nikatubu. Akaanguka pale miguuni kwa Musa. Musa nisamehe, Musa tusamehe, usiweke tena hasira juu yetu, itakuwa ni hukumu, tutakufa, tutapata adhabu kubwa, tusamehe. Musa naye akaingia tena huruma, akimwangalia Miriamu ni mtumishi wako pamoja kwenye huduma namna hii, akimwangalia Miriamu ameshakuwa mweupe, ameshakuwa majivu kama theluji, mweupe, ameshakuwa mweupe, ukoma umeshamwingia mwili mzima. Musa naye akaona tena huruma, wote wakaingia tena, Haruni na Musa wanamwomba Mungu msamaha. Mungu msamehe Miriamu, usimuue, usimchukue Miriamu, tumekuwa tunamtumia pia hapa kanisani kwetu. Mungu msamehe, Mungu nisamehe na mimi Haruni, nilikuwa barazani pa mwenye mzaha huyu Miriamu, na mimi masikio yangu yalisikia, nami nikawa na sapoti, nasema ni kweli, hata sisi Mungu anasema na sisi, huyu Musa kweli amezidi, kila siku kukicha Mungu kasema na mimi, kila siku kukichwa Mungu amesema, Mungu ameniambia, Mungu amefanya. Hey, Musa, naomba unisamehe, naomba unisamehe, mimi bado sijapata hapa, sijajua ni lipi linalo, kombora gani linalokuja kwangu. Musa, naomba unisamehe. Amina. Mungu ni Mungu mwenye huruma, akasamehe, lakini yule ameshasepa na ukoma. Haruni akabahatika, lakini alirudi magotini haraka. Na sisi leo mahali hapa, ninajua midomo yetu inaongeaga. Amen. Midomo yetu inaongeaga, unaweza ukaongea pasipo kujua. Amina, eh? Unaweza ukawa barazani pa mwenye mzaha, mwenye kumdhihaki Mungu, masikio yako yakasikia, yale masikio yakisikia, unajisi unaingia ndani yako. Amen. Kwa maana hiyo leo tutaenda kuomba. Yamkini kuna namna yoyote ya unajisi ambao umeingia ndani yako, huo unajisi ukapate kwenda kutoka. Amen. Haleluya, haleluya. Tujifunze kuto kusema sema. Kusema sema ni mkasi ambao huo mkasi unapelekea kukata uwepo wa Mungu ndani yako, kukata roho ya Mungu ndani yako. Amen. Amen. Mwambie mwenzio tuepuke mikasi. Tuepuke mikasi. Hii mikasi inatupelekea tunapata balaa, tunapata mikosi, tunarudi kuwa masikini, kwa sababu Mungu anafunga baraka zake. Mikasi ikae mbali na sisi. Leo tutaenda kuomba, tutaenda kukemea. Yamkini kuna mahali ambapo tumekosea, yamkini kuna mahali ambapo tumefanya ndivyo sivyo, Yamkini masikio yetu yamesikiliza maneno ambayo sio, tukaingia najisi. Tuende tukatakasike, tuende tena tukapata kwenda kumrudia Mungu. Amina. Haleluya, haleluya. Sometimes tunaweza tukawa kuna mambo tunayapitia, kumbe tayari ni mapigo, lakini sisi hatujui. Kumbe tayari Mungu anapiga kwa namna fulani, lakini hatujui, kwa sababu pia huku duniani tumekuja tunafikiri tumekuja kuja tu kama kawaida. Kumbe tumekuja kwa mission maalum. Mtu asije akakutia najisi. Amen. Sema sitapata najisi kuanzia leo. Nimejua Mungu hapendi, na Roho wa Mungu anatenganishwa na roho yetu kwa mambo madogo madogo tu ambayo tunafikiri ni ya kawaida. Haleluya, haleluya. Nafikiri hakuna anayejua kwamba ulafi kwamba ni dhambi inayoweza kumuondoa Roho wa Mungu kwako. Si kweli? Tunabomoaga tu, tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa mpaka tuna mbavu zinataka kuchomoka. Si kweli? Hey, uchafu, kumeambiwa uchafu. Jamani, huu uchafu uliosemwa hapa kwa Wagalatia hapa sio uchafu. Mwingine anaweza akasema labda ni uchafu, labda ni dhambi au ni kitu gani labda kinachofanyika. Niwaambie uchafu ni uchafu wa mwili eti. Huu uchafu wa kawaida kabisa, uchafu, hujaoga, uogi, unajiacha uchafu, nguo chafu, mwili mchafu, mazingira machafu. Watu hawajui kama ni dhambi. Mwili wako ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Mungu. Amina. Kwa hiyo unapouachilia katika uchafu, Mungu hakai mahali pachafu, ila shetani anakaa pachafu. Kwa shetani hapo ni mahali pake. Amen. Uchafu ni dhambi. Haki ya Mungu, Mungu atusaidie. Tena atusaidie kabisa kabisa, maana sisi tunaona kwamba ni hali ambayo ni ya kawaida. Amen. Mungu atuepushe na hii mikasi mitatu ambayo tumeiongea siku ya leo. Siku nyingine tutaongea tena mikasi mingine ambayo inaweza kurudisha, kukutoa katika uwepo wa Mungu, kukuharibia uwepo wako. Amen. Basi tuende tukaombe, tuende tukaingie katika maombi. Yamkini roho yako imetenganishwa na roho ya Mungu. Mungu aende akaunganishe tena hicho kiunganishi, kwa sababu roho wa Mungu anapokuwa pamoja na wewe ni njia mojawapo pia ya kuweza kufanikiwa katika maisha, kufanikiwa katika uchumi, kufanikiwa kwa kila kitu, kufanikiwa kwa baraka za Bwana. Amen. Tusimame. Haleluya, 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 haleluya. Tutaenda kuomba. Yamkini ule muunganiko wa roho ya Mungu na roho yako, yamkini kama kuna mkasi ulipita ukakutenganisha, Mungu aende akatuunganishe tena. Amen. Sema, Mungu wangu, ninarejea kwako, ninaomba roho wako aungane nami tena. Yamkini muungano wangu nawe ulikatika kwa ujinga wangu, kwa matendo yangu.
Muungano wangu katika kwa ujinga wangu, matendo yangu, Mungu ninaomba
Mungu, ninaomba ukapate kwenda kuniunganisha tena. Ninaomba unisamehe, ninaomba nirejee kwako.
naomba unisamehe, naomba nirejee kwako.
Mungu, usiniache. Siku ya leo nimejua ya kwamba kuna vimikasi vidogo vidogo na vikubwa vinavyopita katika maisha yangu na kwenda kunitenganisha nawe.
Siku ya jua ya kwamba kuna mikasi kanisa
Mungu, ninaomba uniunganishe.
Mungu
Mungu, ninaomba unitazame tena upya, nitazame kwa jicho jingine, jicho la kunipokea, jicho la kunisamehe, kwa jina la Yesu. Omba kwa maneno yako, omba Mungu akuunganishe. Yamkini kuna mahali uliteleza, Mkasi ukapita, basi uende ukarudi tena. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wangu, ninajua ya kwamba kuna vimikasi vidogo vidogo na vikubwa ambavyo vimekuwa vinaweza kupita katika maisha yangu na kunitenganisha na Roho wako, wakanitenganisha na ile connection ambayo uliiweka kwangu, ili wewe Mungu uweze kufika duniani, ili wewe Mungu uweze kufika duniani kwa ajili yangu. Mungu wangu, ninaomba unisamehe, unisamehe pale nilipokukosea. Katika Wagalatia 5:19 mpaka 21, yamkini kuna ambacho kimenishikilia hata nikawa kinyume, nikawa kinyume nawe, nikawa kinyume nawe, Roho wako akaondoka, Roho wako akaniacha. Baba, siku ya leo ninaomba unirejeshe tena, ninaomba unirejeshe tena, ninaomba unihuishe tena, ninaomba unipokee tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Roho wako, Roho wa upendo, Roho wa amani, Roho wa furaha akapate kwenda kukaa ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, asante Yesu. Basi tutaenda kuomba tena kukemea matendo yote ya mwili ambayo yamekuwa yakikuharibia maisha. Ninajua sometimes hata ni huo uchafu tunaosema ni uchafu umetutenganisha. Sometimes labda kuna karoho kanako kupitia, labda kaulevi, labda kakusengenya, kanamna yoyote, Mungu aende akatusamehe. Endelea kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, niwezeshe Mungu kuweza kuvikwepa hivyo vijizambi, kuweza kuvikwepa vikakae mbali nami kwa jina la Yesu. Ninakemea kila namna ya kijizambi ambacho kimekuwa kikininyemelea na kunirudisha nyuma kila wakati. Hicho kijizambi kikashindwa na kutoka kuanzia siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tutaenda kukemea na kukataa roho ya usengenyaji. Tutaenda kukataa roho ya usengenyaji. Sema, Mungu wangu, yamkini midomo yangu iliwahi kusengenya ikawaleta maudhi kwako. Baba, naomba unisamehe. Yamkini masikio yangu yalisikia masengenyo mahali, nami nikasikia, nami nikaenda kuyaongea mahali. Baba nisamehe, Baba nisamehe, Baba niokoe, niokoe Jehova Mungu wangu, Roho wako asiniache kwa sababu ya kusikiliza masengenyo. Baba, ninaomba uitakase miguu yangu. Yamkini nilitembea kwenda barazani pa wenye mizaha, nami nikaenda kusikiliza usengenyaji huko. Baba nisamehe, Baba nisamehe. Baba, takasa kinywa changu, takasa midomo yangu kwa kaa la moto, nikapate kwenda kuwa safi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kwa maneno yako. Wewe unajijua, yamkini kuna mahali umeongea, yamkini kuna mahali umesikia maneno ukaendelea kuyasema, ukaendelea kuyaendeleza, yaende yakatoke kuanzia sasa. Yamkini kuna mahali ambapo umesikia watumishi wa Mungu wakisema nao ukasikiliza, Mungu akatakasa masikio yako. Yamkini wewe mwenyewe uliongea, basi masikio ukatakasike kwa jina la Yesu. Rika pasantorianda na mashakata rekete peshekete, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba tukasa, Baba tuoshe, Mungu nioshe. Yamkini nimeongea, yamkini nimesikia, yamkini nimeendea. Baba ninaomba utakaso wako. Baba nioshe kwa damu yako. Baba nitakase, nitakase Mungu mfalme. Yamkini nimejichanganya na wasio haki, nami nikaenda kuzoa adhabu mahali huko, nikaenda kushare adhabu. Baba ninaomba unisamehe, Baba ninaomba unisamehe, Baba ninaomba uniinue tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, amen, haleluya. Tukae.
Haleluya!